Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Hali yazidi kuwa tete baada ya watu zaidi ya 10 kuuawa na wengine wengi kujeruhiwa katika maandamano dhidi ya mapinduzi huko Burkina Faso. Ripoti mpya yaonyesha miili imekuwa sugu dhidi ya dawa za viua vijasumu, yaani antibiotiki, barani Afrika. Tayari matumizi hayo yamekuwa changamoto Ulaya na Marekani. Msumbiji imekuwa nchi ya kwanza kufanikiwa kuondoa mabomu yaliyotegwa ardhini wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe miaka ya 90. Na katika michezo, mamlaka nchini Uswisi zimeidhinisha kusafirishwa kwa aliyekuwa makamu wa rais wa FIFA kwenda kujibu tuhuma za rushwa nchini mwake Uruguay. Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunakuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo. Mimi ni Kasim Kaira nikiwa hapa London. Kutokana na hali ya mapato kwenda juu katika mataifa yanayoendelea, mbali na mambo mengine mengi, watu wengi zaidi sasa wanaweza kugharamia mahitaji yao ya kimatibabu. Lakini kama ripoti mpya iliyotolewa leo inavyoonyesha, hili ni jambo ambalo huenda likazifanya dawa za vijiua vidudu zifae, yani antibiotiki zisifae, kutokana na mwili kuwa sugu kutibika. Tayari kuna changamoto kubwa katika kuzitumia dawa hizo barani Ulaya na Marekani, na sasa kuna idadi kubwa ya nchi zenye mapato ya chini na kadri kuzitumia zaidi. Anso yanaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Wakati kila sekunde ni muhimu kuokoa maisha, madaktari hutafuta zana zao kali zaidi kupambana na maambukizi, dawa za antibiotic. Tangu kugunduliwa kwa dawa aina hiyo miongo kadhaa iliyopita, taaluma ya udaktari imeimarika kwa kasi. Lakini sasa bakteria zinazosababisha maambukizi zimebadilika kiasi cha kuwapa kiwewe madaktari kwamba huenda hawataweza kuwaponya wagonjwa.
If they have a multi-resistant bug,
Wakiwa na bakteria ambazo hazisikii dawa tulizonazo sasa ni vigumu sana. Tuna dawa mbili tu za jadi tunazochanganya. Hata hivyo, dawa hizo zina sumu nyingi, lakini tufanyeje?
and monitor the patient.
Madaktari wanasema sote tumechangia kuleta hali hiyo, wao wenyewe kwa kuwapa wagonjwa dawa wasizohitaji, na pia wateja wenye mapato ya juu kwa kupenda dawa ghali ambazo zinafaa kutumika tu mbinu nyingine za kupambana na maradhi zinapofeli. Katika nchi ambazo bado zinaendelea, watu wengi wana mazoea ya wanapokuwa wagonjwa, badala ya kwenda hospitalini kumwona daktari na kulipa fedha nyingi pale, afadhali waende katika duka la dawa na kununua dawa ambazo wamezoea. Hata hivyo, sasa watafiti wanaonya kwamba tabia hii huleta madhara baadaye. Wakati mwingine sio kosa la wateja. Chakula tunachokila huenda kikawa na bakteria sugu. Sababu kuu huwa dawa za antibiotic zinatumika kuwakuza baadhi ya wanyama wa nyumbani. Watafiti wanaendelea kuchunguza bakteria zinazobadilika kiasi cha kushinda dawa zilizopo za kuziua. Matokeo ya utafiti yanaweza kutumika tu kuielimisha jamii kuhusu umuhimu wa kutumia dawa ipasavyo.
Ukiwa mgonjwa unaangaliwa kwa laboratory na daktari pia anakuangalia ili ajue kwamba ule ugonjwa unaweza tibiwa na zile antibiotic, kwa sababu kuna magonjwa mengine ambayo tunapima kwa laboratory na inapatikana kwamba hizo dawa hazifanyi kazi. Kwa hivyo tunaweza kupeana mawaidha watumie dawa zingine.
Huku wanasayansi wakiendelea na utafiti wao, idadi ya dawa zinazoweza kutumika kuokoa maisha inapungua. Hofu ni kwamba huenda magonjwa madogo yakasababisha maafa licha ya wagonjwa kupata matibabu. Ujumbe wao ni dawa za antibiotic zitumiwe kwa busara. Ansoi, BBC, Nairobi.
Naam, nikukumbushe tu kwamba ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa wa Sudan Kusini wanasema zaidi ya watu 170 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa wakati lori la kubebea mafuta liliporipuka.
Watu hao walikuwa wakikimbilia kuchota mafuta kutoka katika lori hilo baada ya kupinduka karibu na mji wa Maridi. Gavana wa eneo hilo ameliomba shirika la Msalaba Mwekundu na Umoja wa Mataifa kusaidia, akisema haitowezekana kukabiliana na idadi kubwa ya walioathirika. Mamia ya watu nchini Japan wamekusanyika nje ya jengo la bunge wakilalamikia mswada wa usalama ambao umepitisha kipengele muhimu leo hii. Mswada huo unayaruhusu majeshi ya Japan kupigana nchi za nje kwa mara ya kwanza kabisa tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Awali wabunge wa upinzani walijaribu kuuzuia mswada huo kwa kumsukuma mwenyekiti na kujaribu kumnyang'anya makaratasi yake. Mswada huo utapitishwa kuwa sheria katika siku zijazo. Watafiti wa Uingereza na Marekani wamegundua kwamba kahawa haichangamshi tu, lakini pia inabadilisha hali ya maisha ya mtu. Watafiti hao wamegundua kwamba kafeni huchelewesha utoaji wa melatoni ambayo ni homoni inayofanya mtu kulala. Ikiwa mtu atakunywa kahawa nzito saa 3 kabla ya kwenda kulala, mwili wake hurejesha nyuma mwongezeko wa melatoni kwa dakika 40. Na tuelekee sasa nchini Burkina Faso ambako kikosi maalum cha rais kimeipindua serikali na kuna taarifa kwamba zaidi ya watu 10 wamekufa katika maandamano katika mji mkuu wa Ouagadougou. Mlinzi wa kikosi cha rais ametangaza kwamba kumefanyika mapinduzi hayo baada ya kumzuia rais wa mpito na viongozi wakuu wa serikali. Jenerali Gilbert Diendere ametangazwa kuwa kiongozi wa mpito. Mipaka yote ya nchi hiyo imefungwa na watu wamekatazwa kutoka nje. Yote haya yameanza jana usiku na yanatokea chini ya mwezi mmoja tu kabla ya uchaguzi mkuu mwingine ufanyike tangu kuondolewa madarakani Rais Blaise Compaore. Suluma Kasim anaarifu zaidi.
Baada ya fujo za jana, mji wa Ouagadougou watu wameamka kukiwa hakuna maduka yaliyofunguliwa na njiani hakuna watu. Lakini utulivu huu ulibadilika, kwani milio ya risasi hapa na pale imeanza kusikika. Kumekuweko na fujo katika miji mikubwa ya Burkina Faso tangu pale walinzi wa rais walipowachukua mateka wajumbe wa serikali ya mpito hapo jana. Watu walianza kuandamana, wengi wao wamejeruhiwa na imearifiwa kuwa watu kadhaa wameuawa. Mapema asubuhi hii, mtu aliyevaa sare ya kijeshi amejitokeza katika televisheni ya taifa kutangaza kuvurugwa kwa taasisi za serikali ya mpito na kuthibitishwa kwa walinzi wa rais wamechukua madaraka.
Aujourd'hui, 17 septembre 2015, les forces patriotiques et démocratiques alliant toutes les composantes de la nation et réunies au sein du Conseil national pour la démocratie, CND, ont décidé de
Leo hii Septemba 17 mwaka 2015, majeshi ya kizalendo na demokrasia yakiunganisha taifa yamekusanyika katika Baraza la Taifa kwa ajili ya Demokrasia yameamua kumaliza utawala wa mpito uliopotoka.
Baada ya fujo za kutaka mageuzi kufanyika mwezi Oktoba mwaka uliopita, serikali ya mpito iliundwa ili kupanga uchaguzi wa demokrasia na kumaliza utawala wa miaka 27 wa Blaise Compaore. Rais Michel Kafando aliapishwa kuwa rais wa serikali ya mpito mwezi Novemba na amekuwa akiendesha serikali taratibu hadi kufikia uchaguzi ambao umepangwa kufanyika tarehe 11 Oktoba, wakati alipozuiliwa na kikosi cha walinzi cha rais akiwa pamoja na waziri wake mkuu na mawaziri wengine wawili. Jenerali Gilbert Diendere amejitangaza kuwa kiongozi mpya wa nchi. Lakini wakati unyakwaji huu wa utawala umelaaniwa na jamii ya kimataifa, mashirika ya kiraia na vyama vya kisiasa nchini Burkina Faso vinaandaa maandamano. Hivyo hakuna hakika utawala huu wa kijeshi ambao hauna umaarufu utakuwa madarakani kwa muda gani. Suluma Kasim.
Muda si mrefu ni saa au ni bomu. Utaona zaidi mjadala uliozushwa kutokana na mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 kudhaniwa kuwa na bomu shuleni nchini Marekani. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kasim Kaira. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kasim Kaira. Habari kuu usiku huu. Nchini Burkina Faso kuna taarifa kwamba zaidi ya watu 10 wamekufa katika maandamano katika mji mkuu wa Ouagadougou. Mlinzi wa kikosi cha rais ametangaza kwamba kumefanyika mapinduzi.
Ripoti mpya yaonyesha miili ya binadamu imekuwa sugu dhidi ya dawa za vijua vijasumu, yaani antibiotiki barani Afrika. Tayari matumizi hayo yamekuwa changamoto Ulaya na Marekani, na sasa kuna idadi kubwa ya nchi zenye mapato ya chini na kadri kuzitumia zaidi. Mabomu ya kutegwa ardhini yamehusika kuua na kujeruhi mamia ya watu Msumbiji mpaka miaka ya 90. Tangu wakati huo juhudi kubwa za kuzitegua zimekuwa zikifanyika, na ni leo ambapo nchi hiyo imeweza kusema bayana kuwa hamna mabomu hayo. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa nchi iliyotegwa mabomu mengi duniani kufanikisha mpango wa kuondoa mabomu hayo yaliyotegwa ardhini. Idi Seif ametuandalia taarifa ifuatayo.
Inaweza kuonekana kama reli nyingine duniani inayounganisha Msumbiji na Zimbabwe. Lakini majuma machache yaliyopita eneo hili lilikuwa na mabomu ardhini. Hapa yalipatikana mamia ya mabomu mazito yaliyowekwa kwenye ardhi. Ukosefu wa ramani umeifanya Msumbiji kuwa mojawapo ya maeneo magumu duniani kusafisha.
This is an anti-personnel blast mine.
Lakini miaka 20 iliyopita shirika la Uingereza Hello Trust lilianza kazi ngumu ya kutegua mabomu na leo limetangaza kuwa limekamilisha kazi hiyo kwa kuifanya Msumbiji kuwa huru bila maelfu ya mabomu yaliyotegwa ardhini.
Most of the signals that they get.
Tuna hakika kuwa ishara yoyote watakayoipata haitakuwa ya mabomu, lakini kila kitu kinafaa tahadhari isije kutokea hatari. Muda tuliotumia kuyazikua mabomu hayo 171 ni dalili bayana jinsi kazi ilivyokuwa ngumu kuhakikisha kuwa kuna usalama, na kiutendaji ilibidi kuwa makini kwa sababu inaweza tu kufanywa mara moja.
Kila nguzo hapa ni ishara ya mahali yalipokuwa mabomu, silaha za maangamizi zilizotengenezwa nchini Hungary, Urusi na Marekani. Kumbukumbu ya jitihada za uhuru wa Msumbiji. Bwana huyu anaonyesha guu lake, ingawa bado ana maumivu, lakini ni mguu mzima. Alikuwa na bahati kubwa kunusuru viungo vyake alipokanyaga papa hapa alipokuwa njiani kwenda kazini kwenye kiwanda cha sukari.
Sente melhor porque todas as minas foram desta maneira,
Anasema kuwa anahisi afueni kwa sababu ya mabomu kuondolewa ili watu wengine wasipate machungu aliyopitia. Hivi sasa Msumbiji imetia sahihi mapatano ya kupiga marufuku mabomu yanayodhuru binadamu. Hata hivyo, kazi bado ipo. Kazi sasa inaelekea nchi jirani ya Zimbabwe ambako juhudi zimewekwa katika mojawapo ya mataifa duniani ambako maisha.
Idi Seif hapo. Katika jimbo la Texas, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 amezua mjadala kwenye mitandao ya kijamii baada ya kwenda shuleni na kifaa ambacho walimu wake walidhani ni bomu. Ahmed Mohamed ambaye ni Muislamu kutoka Sudan alikamatwa na kufungwa pingu. Hii ilisababisha polisi kukosolewa kwa ubaguzi kama anavyotueleza Debula Kabwagira.
Is what you could change. This is the volume,
Ahmed Mohamed anapenda kubuni vitu. Huwa anapenda vifaa vya kielektroniki. Mradi wake ulikuwa kubuni saa.
and right now
Ilimchukua muda wa dakika 20 na alitaka kutamba na ubunifu wake.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuleta kitu nilichobuni shuleni kumwonyesha mwalimu.
it was the first time I brought an invention to school to show to
Huu ndio mkoba Ahmed amesema alikuwa akitumia kubeba saa hiyo aliyobuni, lakini hakupokelewa kama alivyotarajia.
They arrested me. They told me that I committed a crime.
Walinikamata, wakaniambia nimevunja sheria kwa kutengeneza bomu bandia.
I built a bomb, a fake bomb.
Hicho ndicho mwalimu wa Ahmed alivyofikiri alipofungua mkoba wake. Aliwajulisha polisi ambao walimhoji na kumfunga pingu. Baadaye mjadala kwenye Twitter ulianza. Shutuma za ubaguzi dhidi ya Waislamu zilitawala pamoja na kubana ubunifu. Watu maarufu walishiriki na rais mwenyewe aliingilia kati na kumwalika Ahmed Ikulu White House. Msemaji wa Bwana Obama amesema walimu wa kijana huyo wamemwangusha.
Now, this episode is a good illustration of how pernicious stereotypes can prevent even good-hearted people who dedicate their life to educating for doing the good work that they set out to do.
Tukio hili ni mfano mwafaka jinsi dhana potofu kuhusu jamii fulani inaweza kuwazuia watu wasio na ubaya kufanya kazi nzuri walioamua kufanya.
Polisi sasa wamesema hakuna ushahidi kuwa Ahmed alitaka kumtia hofu mtu yeyote, lakini wamesisitiza haingekuwa tofauti kama mwanafunzi mzungu angepatikana na saa ya kutia mashaka.
Good morning. My name's Larry Boyd. I'm the police chief for the Our reaction would have been the same either way.
Tungefanya vile vile.
That's a very suspicious device.
Hicho kifaa kinatia shaka, na tunaishi katika zama ambazo huwezi kubeba kifaa kama hicho kukipeleka shuleni.
We live in an age where you can't take things like that to school. Of course, we've seen across our country horrific things happen.
Tumeshuhudia mambo ya kutisha nchini mwetu.
Inaonekana kama hatma ya Ahmed ni nzuri, lakini tukio hili limeilazimisha Marekani kuhoji mtazamo wao wa dini na ukabila.
Got the best presentation award. Presentation about the robot that we built.
Debula Kabwagira, BBC.
Na msikae mbali, taarifa za michezo ni hapo baadaye kidogo. Mashindano ya kombe la dunia mchezo wa raga yaanza kesho hapa Uingereza.
Ni siri gani wamekuja nayo mabingwa wa zamani Afrika Kusini kwenye mashindano safari hii? Macho kwenye runinga. Tutakuletea taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Kasim Kaira. Katika taarifa za michezo, mamlaka nchini Uswisi zimeidhinisha kuhamishwa kwa aliyekuwa makamu wa rais wa FIFA Eugenio Figueredo kupelekwa nchini mwake Uruguay kwenda kujibu tuhuma za kupokea rushwa. Figueredo alikuwa makamu wa rais wa shirikisho la soka katika Amerika ya Kusini na alikamatwa mwezi Mei mjini Zurich na maafisa wa Marekani na Uswisi wakichunguza rushwa katika shirikisho hilo la soka duniani. Analaumiwa kwa kupokea mamilioni ya dola kama rushwa kutoka kwa kampuni ya mauzo nchini Uruguay kuhusiana na haki za matangazo ya biashara wakati wa mashindano ya soka baina ya mataifa ya Amerika ya Kusini. Meneja wa Chelsea Jose Mourinho hatimaye ameweza kutabasamu kama unavyomuona hapo. Hivi ni baada ya kuwa na mwanzo mbaya zaidi kwenye ligi kuu ya England katika kipindi cha miaka 30. Jana Chelsea walipata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Maccabi Tel Aviv ya Israel katika ligi ya mabingwa wa Ulaya. Mourinho anaamini ni mwanzo wa kurejesha matokeo mazuri.
I forgot the feeling. For so long, we don't win a game.
Nilikuwa nimesahau raha ya ushindi.
I can imagine for all of us to wake up tomorrow after defeat,
Imekuwa kipindi kirefu bila kupata ushindi. Ni vizuri sana. Kabla ya mechi nilikuwa na tafakari, ingekuwaje kama tungeshindwa?
go to train again, keep training
Wachezaji kuamka siku inayofuata baada ya kushindwa kwenda kufanya mazoezi, na ni siku mbili kabla ya kuchuana na Arsenal jijini London.
before again starts.
Najua ingekuwa vigumu sana kwetu, kwa hivyo ushindi huu ni muhimu.
Jose Mourinho hapo. Na katika matokeo mengine, mabingwa watetezi Barcelona walibanwa 1-1 na Roma huko Italia, na Messi akakosa kufunga akicheza mechi yake ya 100 kwenye ligi ya mabingwa wa Ulaya. Mfungaji alikuwa Suarez kupitia penalti. Arsenal walifungwa 2-1 na Dynamo Zagreb, na kwa hivyo timu tatu za England zimeanza raundi ya kwanza kwa kushindwa. Mabingwa wa mwaka wa 2013 Bayern Munich waliwafunga Olympiacos mabao 3-0. Mashindano ya kombe la dunia mchezo wa raga yanaanza kesho hapa Uingereza. Jumla ya timu 20 zinashiriki, na baada ya sherehe za ufunguzi hapo kesho katika uwanja wa Twickenham hapa London, mechi ya kwanza itakuwa kati ya wenyeji England na Fiji. Asilimia 95 ya tiketi zote zimeshauzwa. Afrika inawakilishwa na Afrika Kusini na Namibia. Afrika Kusini ilitangaza kikosi cha wachezaji wenye uzoefu mkubwa na mechi yao ya kwanza itakuwa dhidi ya Japani hapo Jumamosi. Mchezaji wa kutegemewa Jean de Villiers amerejea kwenye kikosi baada ya kupona jeraha. Springboks kama wanavyojulikana wako katika kundi B pamoja na Samoa, Scotland, Marekani na Japan. Wenyeji England wanajiona wako katika kundi gumu kabisa linalojumuisha Australia na Wales. Mabingwa watetezi New Zealand wanaanza kampeni ya kutetea taji Jumapili dhidi ya Argentina katika uwanja wa Wembley. Wao katika kundi D pamoja na Tonga, Georgia na Namibia. Na ni hayo mpaka sasa katika michezo. Hakuna nchi duniani yenye roboti wengi zaidi au inavyowezekana inayowekeza fedha nyingi zaidi katika utafiti wa roboti kuishinda nchi ya Japan. Makampuni ya Japan hutumia zaidi ya roboti robo milioni katika viwanda vyake, hii ikiwa ndiyo idadi kubwa ya roboti wanaotumiwa. Lakini kutokana na idadi kubwa ya watu nchini Japan kufikia umri wa uzee, huku kukiwa na upungufu wa wafanyakazi, kumeifanya nchi hiyo kuendeleza matumizi ya roboti na teknolojia mpya ya roboti. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Katika makao haya nje ya mji wa Tokyo ni wakati wa kufanya mazoezi ya asubuhi, lakini leo yanaongozwa na roboti. Palro ana urefu wa sentimita 40 tu. Anaweza kutembea, kuzungumza, kucheza densi na kuimba, na hata anaweza kutabiri hali ya hewa kesho itakuwa vipi. Inaelekea watu hapa wanampenda.
Najihisi kufurahi ninapozungumza naye. Naona haya kidogo kusema hivyo, lakini ana tabia ya binadamu.
はじめまして。私は
Kuunda roboti watakaokuwa kama binadamu ndio lengo hasa la wataalamu, na sasa hivi Enrica anaongoza katika hili.
名前はエリカです。好きな映画は24の瞳です。
Sasa hivi anaelezea maudhui ya filamu yake. Aliyemuunda Enrica ni Profesa Hiroshi Ishiguro. Akiwa amekaa karibu na roboti aliyembuni, Anasema lengo ni kupunguza tofauti kati ya roboti na binadamu.
Maumbile ya binadamu hubadilika kwa njia mbili, moja kupitia chembechembe na teknolojia. Na kwa kutumia teknolojia tunaimarisha uwezo wetu.
Na ni vipi roboti anaweza kuwa sehemu ya mwili wako? Hali inayofahamika kama exoskeleton ni hali ya ajabu. Mtu huyu aliyepatwa na majeraha ya uti wa mgongo anajifundisha tena kutembea.
Ikiwa wagonjwa hawa wataanza kuvitumia vifaa hivi, hali yao pia kwa jumla huimarika.
Miguu hii ya roboti imethibitishwa kufanya kazi kwa wale waliougua polio au kukatwa viungo. Swala la mtu wa roboti sio tu tena swala la hadithi ya kisayansi. Alex Mureithi, BBC.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu miili kuwa sugu dhidi ya dawa za viua vijasumu, yani antibiotiki. Graceful Lily Masaba anasema kwa miaka kadhaa sasa nimekuwa nikitumia antibiotiki na karibia kila mwaka nabadilisha kutoka dawa moja kwenda dawa kali zaidi. Imefika wakati ambapo baadhi ya dawa haziwezi kunitibu tena. Ramadhani Mchovu yeye anasema nimezichoka dawa za kizungu zaidi, sasa natumia mizizi, dawa asili zimeniponyesha. Naye Shebi Deberi anasema ni kwa sababu Afrika tunatumia bila ya kufuata ushauri wa madaktari. Kumbuka na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook au Twitter kama alivyofanya hapa Eli Maleo. Anasema gharama kubwa kumwona daktari na usumbufu kwa menesi zimechangia wagonjwa kujinunulia dawa hizi madukani pasipokuwa na maelekezo sahihi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook au Twitter au kupitia kwenda kwenye mtandao wetu kabisa maridadi bbcswahili.com. Hapa utapata taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Naam, na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Nchini Burkina Faso, kikosi maalum cha rais kimeipindua serikali na kuna taarifa kwamba zaidi ya watu 10 wamekufa katika maandamano kwenye mji mkuu wa Ouagadougou. Mlinzi wa kikosi cha rais ametangaza kwamba kumefanyika mapinduzi. Ripoti mpya yaonyesha miili ya binadamu imekuwa sugu dhidi ya dawa za viua vijasumu, yaani antibiotiki barani Afrika. Tayari matumizi haya yamekuwa changamoto Ulaya na Marekani, na sasa kuna idadi kubwa ya nchi zenye mapato ya chini na kadri kuzitumia zaidi. Naam, na hatimaye, je, ushawahi kuota mtu au mnyama anakukimbiza ilhali uko usingizini? Ulijihisi vipi? Sasa amka umuone huyu ambaye hakuwa anaota. Hapa ni pale Primoz Ravnik kutoka Slovenia aliendesha baiskeli kwa kushuka kwa mwendo wa kasi kabisa kama unavyomuona hapo kwenye ukuta wa bwawa la maji mita 60 kutoka juu hadi chini. Hey, na alifika chini salama. Baadaye alisema yeye hupenda kuendesha baiskeli kwenye mazingira yasiyo ya kawaida, kwani huko hujisikia akiwa huru. Picha hizi zimekuwa kivutio sana mitandaoni, hadi sasa zimetazamwa na zaidi ya watu milioni 4. Naam, na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi Kasim Kaira nawatakia usiku mwema. Alamsiki.